Nikiwa na moyo mzito, nimesimama hapa si tu kama kiongozi wa kisiasa pekee, lakini nimesimama hapa kama mama, nimesimama hapa kama mke, nimesimama hapa kama dada na kama binti wa ardhi ya Tanzania ambayo kwa sasa ardhi yetu ya Tanzania ina machozi na kunuka harufu ya damu ya wapendwa wetu. Kila mwaka ifikapo Machi 8, dunia inasherehekea mafanikio ya mwanamke, lakini kwetu wanawake wa ACT Wazalendo na kwa maelfu ya wanawake nchini Tanzania, mwaka huu 2026 hatutakuwa na sherehe ya wanawake. Mioyo yetu bado inavuja damu, macho yetu bado yanakiza. Tarehe 29 Oktoba 2025 imeacha kovu lisilofutika katika historia ya maisha yetu. Siku ile hatukupoteza kura tu, tulipoteza sehemu ya miili ya ndugu, sehemu ya miili yetu, tulipoteza waume zetu, wengine tulipoteza watoto wetu, wengine tulipoteza vijana wetu, na wengine walipoteza mama zao. Tulipoteza ndugu waliokuwa marafiki wa dhati, walipigwa risasi. Lakini pia kumekuwa na mwendelezo wa watu kutekwa, watu kuteswa, kuuawa kikatili kwa sababu tu ya kutetea haki na demokrasia ya nchi yetu. Leo mwanamke wa Kitanzania anajiona kama mkimbizi na kuishi kwa hofu na uoga, asijue litakalompata kesho ndani ya nchi yake mwenyewe. Imani imetoweka, tumaini limevunjika, na demokrasia yetu imezikwa katika kaburi la sahau. Ndio maana mwaka huu kauli mbiu yetu sisi wanawake tunasema machozi ya mama ni deni la taifa.